Kwa sababu yeye anasimama na ukweli, angalii pesa. Kwa sababu gani nasema hivyo? Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anabishana na Mheshimiwa Raila Odinga kwa election ambayo ilipita 2020, 2017, Maraga alisema ya kwamba mrudi kwa election kwa sababu ilikuwa mbaya na akatupilia mbali. Tunataka mwanaume kama huyo ambaye anasimama kwa pengo kutetea Wakenya. So mimi naomba Maraga, Chief Justice Maraga retired, mahali huko peleka hizo makaratasi, kwa sababu wewe umehitimu na wewe si mtu wa kuangalia pesa, wewe ni mtu wa kuangalia wananchi, na tuko nyuma yako. Namba 2, nataka niambie Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na viongozi wa Azimio, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ya kwamba niliona Mheshimiwa Raila Odinga akisema dialogue ndio itakuwa better kwa nchi yetu ya Kenya. Mimi kama Nuru Okanga naweza sema ya kwamba dialogue haina maana katika hii nchi ya Kenya, haina maana. Kwa sababu gani? Wakati wa Moi mlikuwa na dialogue, nini ilifanyika? Wakati wa Kibaki mlikuwa na dialogue, nini ilifanyika? Wakati wa Uhuru mlikuwa na dialogue, nini imefanyika? Wakati wa William Samoei Ruto saa hii mliteua watu sita, pande hii watu sita, pande hii watu sita, mkaenda Bomas, watu wakakunywa chai na mikate, watu wakakunywa chai na mayai, watu wakakunywa chai na smoki, watu wakakula ugali na kuku. Nini imefanyika? Gen Z wamesema hawana kiongozi wao, kila mtu kwa Gen Z ni kiongozi. So dialogue sisi haitusaidii. Tunaambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ama mimi kama Nuru Okanga personally naambia baba ya kwamba mumefanya dialogue na ile kitu ilitoka kwa dialogue, Ruto alipropose jina yako, usimng'ang'anie mambo ya AU. Tafadhali baba, kaa kando, ngojea AU, enda AU. Wacha hawa vijana walete revolution katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu enough is enough. Hatutakuwa every year tunafanya dialogue na watu wanaweka pesa kwa mfuko na vijana wamesoma na wana kazi. Vijana wametoka nje kwa sababu hawana kazi. Hiyo ndio imetoa vijana nje. Hatuwezi kubali mambo ya dialogue kwa watu wachache. Ruto akitaka dialogue aanze kufuta wakina Musalia Mudavadi kazi, kwa sababu Musalia Mudavadi hakuna kitu anafanya hapo. Afute watu wote kazi, wale ma CS, wale ambao hawafanyi kazi waende nyumbani. Hiyo ndio atakuwa amesaidia Kenya. Na mambo ya Ruto kuja kutuambia ati ofisi ya First Lady ametoa pesa, Second Lady ametoa pesa, hiyo ni maneno matamu ile Ruto amezoea kwa mdomo na afanyi kwa vitendo. Pesa iko chini ya maji inapatianwa. Mimi niko na leakage kwa hiyo serikali na wananiambia, si hata waniambii, wananiambia kila wakati. Hiyo ni mdomo ya Ruto kufurahisha Gen Z, watulize pressure, maandamano ishe. Na ukweli lazima isemwe. Hamwezi kuja kucheza na akili ya Wakenya. Saa zile Wakenya wanakufa njaa, nyinyi mnakula chakula mzuri. Ruto ametunyanyasa. Ruto amekula chakula yote mpaka chakula ya umbwa. Hakuna mifupa. Chakula ya umbwa imekuliwa na hii government. Hata umbwa iko na njaa. Umbwa iko na njaa. Kama umbwa iko na njaa, sembuse mwananchi wa kawaida anapitia maisha gani? Sisi tunasava. Sisi tumehangaika. Wakenya, hata kama mimi sijasoma, kuna Wakenya wako na diploma, wako na degree, wameweka kwa nyumba iwasaidii. Kusomesha mtoto sasa ni kama kuharibu time. So naambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, vijana wamekataa mambo ya dialogue. Wamekataa. Ukiingia kwa social media utajua ya kwamba vijana wamekataa, na sio Nuru Okanga anakataa peke yake, ni Kenya mzima. Hata Rift Valley wamenipigia simu kuniambia, ambia Raila akae kando, atuachie Ruto. Rift Valley kwenyewe Rift Valley. Kama Rift Valley wamekataa, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mimi nataka nikuombe kwa ile heshima uko nayo, kwa ile heshima umetetea Kenya, kaa kando, hao vijana wakabiliane na huyu jamaa. Kaa kando. Mambo ya Dialogue, mambo ya dialogue. Ruto anataka kufanya dialogue na nani? Kuna kijana wa Gen Z amejitokeza akasema yeye ni kiongozi. Vijana wengi wameuliwa. Dialogue aende afanye na ile makaburi. Vijana wengi wamepigwa marisasi. Hatuwezi kubali dialogue sasa ile vijana zaidi ya 100 wameuliwa. Hata watu wa diaspora wamenisumbua, wananiambia ni nini na baba. Akae kando. Kaa kando baba, kaa kando. Usiharibu heshima yako na Wakenya. Umekuwa na heshima kubwa sana na Wakenya. Heshima yako imeenda juu, usipunguze heshima yako irudi chini. Hawa vijana si wazuri, watakusalimia. Hawa vijana si wazuri. Hawa vijana si wazuri hata kidogo. Watasema ya kwamba wewe ndio unataka kuharibu ajenda yao, utasalimiwa na sio mzuri. Si mzuri. Mimi naongea nikiwa nimepokea simu kwa Kenya yote.
Umesema baba atasalimiwa.
Watamsalimia. Na sio historia mzuri baba wa taifa asalimiwe. It's not good.
Hafai bwana.
Ifai. Baba akae kando, aachie hawa vijana Ruto wapambane na yeye. Ruto venye aliamua kuua na akaua vijana wengi na akakuja kwa media kupongeza maaskari watu wamefanya kazi mzuri. Wacha hawa vijana wakabiliane na Ruto one on one.
Asalimie.
Na kama baba anataka asisalimiwe, asiongee kwa hii maneno. Na akitaka salamu ya hawa vijana aendelee kuongea kwa hii maneno.
Salamu mbaya.
Na hiyo itakuwa salamu mbaya, haitakuwa mzuri. Na sio mimi nadharau baba. Naongea kwa sababu zile simu nimepokea kuanzia jana na usiku wote na saa hii mchana. Ukiona niko hapa kwa social media, simu zinaniua. Mpaka viongozi wa Nandi wananipigia, viongozi wananipigia na private number. Wananiambia tumekupigia kwa private number kwa sababu tumejua wewe ndio mtetezi wa Kenya. Ambia babu naongeanga na yeye akae kando. Na mimi napasha ujumbe yangu ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, step aside. Toka, wachane na hawa vijana wafanye revolution. Revolution is coming. Watu wengi watauliwa. Kumbuka wakati ulipigania katiba, watu waliuliwa. Kumbuka wakati ulipigania multiparty, watu waliuliwa, lakini ilipatikana. Wengine wale watabaki, watabaki. Mwisho, nataka niambie DCI na Noordin Haji na wale wote wamesimamia hizo vitengo ya kwamba juzi nimeona mkisema ya kwamba mumetoa picha za wale vijana waliandamana na mtawakujia one on one. Pia mimi niko hapa kwa kuambia, toeni picha za wale maaskari waliua watu wetu. Toeni hizo picha. Hamwezi kuwa na picha za waandamanaji na mkose picha za maaskari wale waliua watu wetu. Toeni hizo picha pia, Gen Z wasalimia hao maaskari.
Maaskari waliiba pia.
Na hao maaskari pia waliiba, ni wezi. Tumeona maaskari kwa TikTok wamebeba TV, wamebeba gasi, wamebeba unga. Pia maaskari ni wezi.
Mpaka avocado.